Hamasa ya leo. Biashara nyingi sana zinaanzishwa mara nyingi, kubwa na ndogo, lakini pia tunashuhudia biashara nyingi sana hizo hizo zinapoanzishwa, waliozianzisha wanaishia kufilisika na kufunga biashara hizo ndani ya muda mfupi sana. Tatizo ni nini? Umewahi kujiuliza kwa nini baadhi ya wafanyabiashara wameweza kuanzisha biashara na kuziendeleza mpaka leo na kuwa matajiri wakubwa, na wameweza pia kuajiri watu wengine wengi sana? Wanapatia wapi na wale wengine wanakosea wapi? Siri kuu ni usimamizi bora wa biashara zao, tofauti na wale waliofilisika. Najua unajiuliza nini maana ya usimamizi bora wa biashara. Basi usihofu, ambatana nami mpaka mwisho. Naamini utakuwa mtu tofauti kabisa kimtazamo kwa kile ambacho utajifunza au kwa kile ambacho utakielewa hapa. Usimamizi bora wa biashara ni mchakato wa kufuatilia kila eneo katika utekelezaji wa biashara yako kila siku. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo unapaswa kufanya kila siku bila kuchoka ili kutimiza malengo uliyojiwekea katika biashara yako. Kitu cha kwanza ni malengo. Lazima ujiulize kwa nini umeamua kufanya biashara hiyo unayofanya na sio kwa nini biashara nyingine. Na nini hasa kusudio lako katika kuanzisha biashara kama hiyo? Kwa utambuzi makini wa nini malengo na dhamira ya wewe kuanzisha biashara hiyo, itakufanya uweze kuongeza ufuatiliaji au focus katika shughuli zako za kila siku katika biashara hiyo. Kitu cha pili, unapaswa kutambua mahitaji ya biashara yako. Mahitaji yanatofautiana kati ya biashara moja na nyingine. Kwa mfano, biashara za mgahawa, duka la madawa, bodaboda, machinga ni dhahiri kuwa haziwezi kufanana mahitaji kulingana na nature ya biashara, japokuwa kuna baadhi ya mahitaji ni ya lazima kwa kila biashara au biashara yoyote ile. Vitu kama pesa au mtaji, eneo la biashara pamoja na wafanyakazi, hivi ni vitu ambavyo mara nyingi kila biashara inashindwa kuvikwepa. Kwa hiyo kitendo cha wewe kufahamu nini hasa ni mahitaji ya biashara yako inaweza kukusaidia kuwa na ufuatiliaji wa karibu zaidi, kwa sababu unakuwa unajua wakati gani nini kimepungua au nini kinatakiwa kiongezwe kama mahitaji ya biashara yako ili kuweza kuendelea kutoa huduma ile ambayo inatakiwa. Jambo la tatu katika kuboresha usimamizi bora wa biashara yako ni kutambua gharama za uzalishaji wa bidhaa au huduma yako. Yaweza kuwa juisi ya matunda, batiki, yani nguo, labda biashara ya saluni na kadhalika. Hii itakusaidia kutunza kumbukumbu wakati wa kupiga hesabu ya faida kiasi gani imeingia. Na njia nyepesi zaidi ya kutambua faida iliyopatikana ni kuainisha gharama ulizotumia mwanzo katika uzalishaji. Kwa ufupi ni kwamba chukua chote kilichopatikana, utoe kilichoweka, ina maana utakiona kile ambacho ndio faida sasa. Kwa hiyo utagundua kuwa kuweka kumbukumbu ni muhimu sana kwa kila biashara ambayo utakuwa unaifanya. Na hili litakusaidia sana kuweza kuongeza focus au ufuatiliaji wa karibu katika biashara yako. Kitu cha nne, hakikisha unauza au kutoa bidhaa bora zaidi ya wengine, washindani wako. Katika eneo hili unapaswa kuzingatia vitu viwili ambavyo ni ubora wa bidhaa yako pamoja na kauli nzuri kwa wateja wako. Kumbuka, biashara au huduma yako inamaliza kiu au kumfurahisha mteja wako, na hii ni kwa sababu wateja mara nyingi huongozwa na hisia katika kufanya maamuzi. Hebu yafikirie matangazo ya biashara yanapotengenezwa. Mara nyingi huwa yanacheza na upande wa hisia za mteja. Ukimgusa hisia zake, huenda akawa mteja wa kudumu moja kwa moja. Kwa hiyo ukifahamu hili pia, ukaboresha huduma au bidhaa unazotoa zaidi ya washindani wako, una nafasi nzuri zaidi ya kuifuatilia biashara yako kwa karibu zaidi. Jambo la tano kati ya yale ambayo yanaweza kukufanya ukaongeza usimamizi mzuri wa biashara yako ni kutunza muda. Mjasiriamali au mfanyabiashara aliyefanikiwa ni yule mwenye nidhamu katika muda. Tambua fika kuwa muda ndio hakimu wa malengo yako. Nafikiri ni kitu cha kawaida, umeshaona au kusikia watu wengi wakizungumziwa au wakizungumza wenyewe watu wenye mafanikio. Vigumu sana kukutana na watu wenye mafanikio alafu wanachelewa kuamka. Ipo siri ambayo tayari wanaijua ambayo inawafanya wao waendelee kuamka mapema na kuzifikia appointment zote ambazo wanakuwa wamewekeana na kuyafanya mambo kwa wakati na kuendelea kutunza muda wao pamoja na wateja wao pia. Na kitu cha mwisho katika hamasa ya leo kwa leo kwenye yale ambayo yanaweza kukufanya kuongeza usimamizi mzuri kwenye biashara yako ni uwezo binafsi wa kutambua vitu ambavyo vinaweza kukukwamisha au kukuzuia kufikia malengo yako nje ya uwezo au utashi wako. Hapa nazungumzia kuwa mwepesi zaidi kutambua vitu gani vinaweza kuwa adui wa biashara yako, vile vitu ambavyo vikitokea vinaweza kukurudisha nyuma mara moja kabisa. Kwa mfano labda wizi au ajali ya aina yoyote ile, au kuna watu ambao wanaweza kukufanyia kitu chochote kile. Kwa hiyo ni kujaribu kuangalia namna gani biashara yako inaweza ikaendelea kuwa salama moja kwa moja. Kwa hiyo ni lazima ujifunze nafanya biashara ya namna gani. Kwa mfano kama unafanya biashara ya pesa, labda money agent, unakuwa wakala wa pesa, ni lazima ujue kwamba hii biashara nikiendelea kuifanya labda usiku sana kwa eneo nililopo, ina maana naweza labda nikatekwa, ina maana naweza labda Ikatokea chochote kile nikavamiwa, kwa sababu biashara yangu ni fedha na watu wanaitafuta fedha. Kwa hiyo lazima ujue utaifanya ndani ya muda ambao utakuwa uhuru hata kufunga biashara yako kwa siku, katika muda ambao bado watu watakuwepo, huwezi kufanyiwa tukio lolote lile. Kwa hiyo pamoja na biashara yoyote ile unayofanya wewe, unatakiwa uangalie kwamba nini kitu cha hatari kwenye biashara hii yangu. Kwa hiyo ukiweza kufahamu hilo, itakuwekea ule ukaribu zaidi katika kufuatilia biashara yako. Naamini utakuwa umepata jambo katika mambo haya sita. Na kutakia kila laheri katika biashara yako. Angalia biashara yako, itazame biashara yako, isome biashara yako. Soma mambo mengine kuhusiana na wengine wanafanyaje biashara kama yako. Jifunze sio tu kwenye nchi yako, jifunze kuhusiana na watu kwenye nchi nyingine, nchi zilizoendelea, wanafanyaje biashara kama yako. Kikubwa zaidi, wanapeleka vipi biashara zao mitandaoni? Kwa sababu sasa hivi tupo kwenye age ambayo ni smartphone era, kila mtu anatumia simu, kila mtu yuko mitandaoni. Kwa hiyo usisubiri tu wale wateja wa kukufuata pale ulipo, lakini unawezaje kuwafikia na wateja wengine ambao wapo kwenye simu zao muda wote? Siku hizi tunasikia mambo ya delivery, delivery, free delivery au delivery unalipia. Kwa hiyo na wewe jitahidi sana uanze kuingiza huko. Usianze kuona hii biashara yangu kweli ina mambo ya delivery. Yes it is. Na kutakia wakati mwema. Hii ni Success Path, each one teach one. Hamasa ya leo.